Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na msanii mmoja kati ya wasanii ambao ni wakali kabisa katika game hii hapa ya Bongo Flava. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba bwana Harmonize kuna vitu ambavyo anavirun taratibu kabisa, ambavyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea low key, bado kuna baadhi ya watu tulikuwa hatuvijui, lakini leo Harmonize ameamua kushare pamoja na watu katika ukurasa wake wa Instagram. Ni kitu cha kitofauti mno, yani kitu ambacho Harmonize ameamua kukifanya ni kitu cha tofauti sana. Yani anasema kwamba Konde Boy Harmonize bwana anakuja na moja kati ya ubunifu wa hali ya juu. So hiki ni kitu ambacho kilishawahi kutokeaga. Nataka nikupe kwanza kama kurunzi kuhusiana na vitu ambavyo vimeshawahi kuhappen au hii kitu inaweza ikarelate na vitu gani. Kwa mfano, kuna kipindi mmoja kati ya wasanii wakubwa sana nchini Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Kanye West alishawahi kufanya tamasha kubwa sana, na katika tamasha hilo kulikuwa kuna ubunifu mmoja wa ajabu ambao haujawahi kuonekana nadhani kule Marekani. Sasa na Kanye West akadai kwamba yeye ataingia katika vitabu vya Guinness Book of World Record kwamba akiwa yeye ndiye msanii wa kwanza kabisa kuperform akiwa anabembea katika jukwaa, yani jukwaa likiwa lina float, inaitwa floating stage performance, ambayo hiyo ndiyo kitu ambacho Kanye West alikuwa akijitamba na kuringa nacho kwamba alikuwa akiperform huku stage ikiwa inaelea juu ya mashabiki. So hicho ndo kitu ambacho Kanye West alishawahi kujisifia hivyo, lakini kumbe hiyo kitu ilishawahi kutokea au ilishawahi kufanyika na sio mara ya kwanza sio haijawa mara ya kwanza kule Marekani, bali ilishawahi kufanyika pia huku South Africa, kule South Africa SA kwa Madiba, ambapo msanii anayefahamika kwa jina la Cassper Nyovest naye pia alishawahi kufanya performance ya namna hiyo, na yeye ndiye msanii wa kwanza kabisa kuperform kwa style hiyo hapo, yani na ile jukwaa likiwa linaelea kwa mashabiki, yani jukwaa linakuwa kama vile limefungwa kamba, alafu msanii anasimama pale juu akiwa anaelea and then mashabiki wanakuwepo chini. Kwa hiyo litakuwa linakwenda mbele linarudi tena nyuma. Kwa hiyo hakutokuwa na ile, hakuna kusema kwamba mtu yuko amekaa yeye ndio yuko mstari wa mbele au ile front row wanaita, hapana, kwa sababu jukwaa litakuwa linatembea kila mahali. So hiyo ndio inaitwa floating stage performance ambayo ilifanyika na Cassper Nyovest kwa mara ya kwanza kabisa, and then Kanye West akaja akaifanya na kujitamba kwamba yeye ndio wa kwanza. Then Cassper akaja akaanzisha ugomvi mkubwa sana Twitter kwamba Kanye West asijisifie kwa sababu yeye Cassper Nyovest ndiye alianzisha. Sasa hicho kitu bwana kimefanyika pia na msanii kutokea pande za Tanzania, Dar es Salaam. Huyu hapa si mwingine bali ni bosi wa lebo ya Konde Music Worldwide, yani namzungumzia Harmonize Konde Boy kutoka Konde Gang. So kitu ambacho bwana Harmonize amekifanya bwana, tunafahamu kabisa kwamba siku kama wiki kama chache hivi zilizopita, wiki kadhaa zilizopita, ni kwamba Harmonize bwana alifanya press conference na kuna product alikuwa akifanya promotion, na tukaja tukamuuliza kuhusiana na ile situation kwamba yeye amepata, yeye ni ambassador au ile ni endorsement deal mojawapo katika endorsement ambazo alizokuwa nazo kwa mwaka huu hapa 2021, bali Harmonize akasema kwamba ile pale sio hakuwa kama ambassador bali ni partnership. Kwa hiyo hakuna mkataba wowote ule kuhusiana na kwamba yeye akiwa kama ambassador au balozi, bali ni partnership. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize bwana ameingia katika partnership na moja kati ya kampuni ambazo zimeanzishwa hivi karibuni tu ambayo inafahamika kwa jina la Seek VR, ambayo hii hapa ni moja kati ya streaming platforms ambazo zitakuwa zinauza kazi za wasanii tofauti tofauti. Humu ndani bwana sio tu Harmonize peke yake, yupo pia Juma Jux na wasanii wengine kibao. Kwa hiyo ni moja kati ya streaming platforms ambazo watu watakuwa wakiuza kazi zao kwa mtindo wa video, audio na vitu vingine kama hivyo. So ni bonge moja la platform ambalo linaweza likawasaidia watu kupiga pesa za hapa na pale, kwa sababu tumetembelea hiyo Seek Visual Concerts ambayo tumeangalia pale, wamesema kwamba watch music concerts from top artists on hiyo program yao. Yani ni kwamba humu unaweza kuangalia show za watu tofauti tofauti, exclusive interview, show na vitu vingine kibao. So ukiachana hiyo Seek sasa, hiyo Seek ndio imempa nafasi Harmonize kwenda kuperform katika stage ya namna hiyo. Yani stage ambayo atakuwa akiperform Harmonize itakuwa ina inaning'inia, yani kama vile Kanye West pamoja na Cassper Nyovest alivyowahi kuperform. So Harmonize yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kipande cha hiyo video ambayo inapatikana katika hiyo program sasa hivi. Ukiingia humo nadhani unaweza ukaiona. Ameandika kwamba "I can't wait to share this with you" mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 2021. Yani mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka huu hapa Harmonize atashare hiyo video, tutaona kwamba alikuwa akifanya nini. Ni bonge moja la performance, na ndio hivyo kama nilivyokuelezea kwamba itakuwa ni floating stage na vitu vingine kama hivyo, ambapo ameendelea hapa Harmonize kusema kwamba "Register now on Seek VR www.seek.com, haijawahi tokea na hujawahi ona machoni mwako." Yeah, of course hiki kitu ni kwamba hakijawahi kweli kuonekana, kimeonekana kwa watu wawili tu, nadhani watatu watakuwa ni Harmonize. So hiyo Sick Visual Concert ndio inakuletea hiyo performance ambayo itakuwa inafanyika na Harmonize ambayo wataionyesha mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka huu hapa. So ukiachana na hayo yote sasa ni kwamba pia vile vile tukiachana na hii issue ya Harmonize, ambapo watu wengi sana wameshangaa sana kuona hiyo issue, ambapo kuna baadhi ya watu wakasema kwamba bwana, naona uko vizuri kweli kweli, hiki ni kitu kipya, umetisha sana. So watu wengi sana wamekuja kumsupport Harmonize, lakini ukiachana na hiyo sasa kuna issue nyingine ambayo nataka nizungumzie kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo Harmonize alikuwa akivipigania kwa muda mrefu sana, ni tunzo kwa wasanii. Unakumbuka kama kuna kipindi pale Konde Gang Headquarters walishawahi kutembelewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo Harmonize yeye akachukua nafasi hiyo kwa ajili ya kumdokezea au kumwambia au kumuomba kufikisha ombi lake kwamba kuwepo na tunzo za wasanii katika vipengele tofauti tofauti vya mziki hapa Tanzania kwa ajili ya kumotivate na kuheshimisha wasanii kwa ujumla. So moja kati ya streaming platforms hapa Tanzania ambayo inafahamika kwa jina la Boomplay ni kwamba Boomplay bwana wamekuja na wamelifanyia hilo swala kazi, ambapo Boomplay bwana wametangaza kutoa tunzo mnamo Julai tarehe 13. So unadhani wasanii gani wataibuka washindi kwa mwaka huu hapa 2021? So ni kwamba Boomplay ni application ambayo inatoa huduma ya kusikiliza na kupakua miziki ya wasanii ambao imeamua Julai 13 mwaka huu hapa 2021 kutoa tunzo kwa wasanii 9 wa Tanzania wiki hii kwa kuvunja rekodi ya kuwa na wasikilizaji wengi kupitia app hiyo ya Boomplay. Tunzo hizo bwana ni kwamba ambazo wameamua kuzipa jina la Boomplay Plaques, ambazo zitakuwa zikitolewa tuzo hizo ambazo zinaitwa Boomplay Plaques zitakuwa zikitolewa mara moja kwa mwaka kwa kutambua mchango mkubwa na jitihada za wasanii. Katika taarifa iliyotumwa na kwa vyombo vya habari na meneja mkuu wa Boomplay nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Natasha Stambuli, alisema kwamba wasanii kama vile Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Nandy, Mbosso, Zuchu, Aslay na Darasa ni baadhi ya wasanii ambao wameendelea kuvunja rekodi na ni furaha kwao kuweza kuwapa tunzo kwa kuthamini jitihada zao. So hicho ni moja kati ya vitu ambavyo Boomplay bwana wameamua kufanya ni kuleta tunzo. Je, unahisi kwamba nani atabeba tunzo za kumwaga kutoka Boomplay? Weka maoni yako na issue ambayo tumezungumzia pia ya performance kali kabisa ya kitofauti na kipekee kutoka kwake Konde Boy. Weka maoni yako tutakuwa tukisoma, na pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.